Samahani. Sijui naweza nikapata namba yako maybe.
Namba yangu? Yaani
Si unajua sometimes naweza nikajisikia kupigia, kusalimia vitu kama hivyo.
mwenzangu. Yaani ukipigia rafiki yangu unampata Mungu.
I know, but sitaki Michelle ajue kama mimi nimekuwa namba. Nataka nikupigie mimi mwenyewe moja kwa moja.
Kwa nini hutaki ajue kama hamna kitu kibaya? Sidhani kama anaweza kafikiria vibaya kama hakuna kitu kibaya chochote ambacho kiko kati yetu.
By the way, unajua wewe ni mzuri kuliko rafiki yako.
Hebu acha utani wako.
Kweli, yani natamani hata asingekuwepo, tungekuwa just two of us.
Please. Namheshimu sana rafiki yangu.
Anza na line alafu nikimaliza hapo takupiga trading.
Ndio bwana nafanya mambo rafiki yangu. Kuna mtoto mmoja namfukuzia kwa nataka swaga zangu ziendane naye, kwa lazima nipige hizi mambo akubali kwamba mimi Mnyamwezi, si unajua?
No, hiyo ataikubali.
I know.
Ataikubali. Kaa hivi kidogo ili sije.
Okay.
Disturb.
So.
Disturb sana.
Bado tu tunakaribia kumaliza jamaa, si ndio sasa?
Hii kitu tayari tumeshakimaliza.
Vipi, unaionaje?
Yeah, good job, brother.
No.
Yeah, hapo lazima akae.
Hapa kaya. Hapa ya lazima kaya.
Hapa lazima akubali. Da, bomba.
So how much, bro?
200,000.
I don't know. Tona. Unasikia mwanangu? Yaani hapa mtoto achomoki yule. Lazima nijue mimi nani.
Ah, huwezi kujua bwana kama ana soda hizo.
Eh? Ana swaga hizo vipi? Mimi nimemfuatilia yule mtoto kila kitu kuhusu yeye, anajua vitu vyote anavyopenda.
Da.
Yeah.
Ume take time mwanangu, kama lisaa lizima hivi unajiandaa.
Asi kizazi.
Tuanze basi sisi tufuate.
Na kama ikishindikana, mimi natumia mbinu nyingine.
Okay, tunasema au kuna
Eh, tunaenda mioni yangu iko kwenye gari.
Yeah.
Mambo safi vipi?
Poa vipi?
Poa, si mko poa?
Yaani tuko poa ila umechelewa.
Ah, come on jamani guys, mnaelewa mafoleni ya Bongo. Si unajua? Imagine nimewambia tuliko hapo karibu lisaa lizima limeisha.
Tafanya ndo nchi yetu.
Umeona? Lakini ndo maendeleo hakuna kwa sababu ya mafoleni. Anyway, vipi?
Safi mimi.
Kwanza nimechoka, unajua? But anyway, I'm here kwa sababu kuna jambo nataka niwashirikishe. Unaelewa? Unajua you guys, you have been my friends for such a long time tangu tukiwa watoto. And right now tumekuwa na nini na nini, but still ni marafiki zangu.
Umeona eh?
So, hili jambo nafikiri nikilifanya peke yangu haitakuwa busara.
So this is why nimeamua niwashirikishe nyinyi na niwape nyinyi kipaumbele. In short, mimi nataka kufungua kampuni.
Wow. So nice.
Yeah.
Yeah.
That's what's up, my dear. Kwa hiyo zile bata nini fresh. So I'll call you guys like in labda ndani ya siku mbili tatu tukutane tena and then tukae sasa full niwape majukumu na nini na nini and then mambo
Yeah.
Aha, kabla ya yote unataka kufungua kampuni, naomba utuambie kwanza hiyo kampuni itakuwa inahusika na nini?
mengine yaendelee.
Yaani una akili wewe unachokuwa kifikiria.
Huyu queen hajaacha tu mambo yake.
Ah, yangu mimi.
Hebu acha kuwa kama huyu Bianca mwenzio kasha hivi. Anyway, inakuwa unajua nini?
Yeah.
Nataka kufungua kampuni niwe na deal na furnitures na nini and then mtaji ukiendelea uko mbele hata magari sio issue kuingiza.
Umeona?
Aha. So listen, mimi sina muda mwingine mwingi wa kupoteza kwa sababu still kuna watu wengine wananisubiri somewhere.
Yeah.
So hivi vinywaji vyenu mmelipa au ndo
All right.
Ah, pesa ndogo bwana, tutalipia wenyewe vipi?
Ah, yeah, tutalipa bwana.
mmeacha udananda eh?
Nimeacha pale. Nimeacha pale. Nimeacha pale.
Alright.
Wendy, right?
Yes, and nisaidiaje?
Well, msaada wako kwa sasa hivi huwezi kunisaidia kwa sababu nilikuwa nahitaji time zaidi ya kukaa na wewe na kuzungumza. So if you don't mind, can I have your number?
Listen, I am so very busy and I don't think kama nitapata hata dakika 10 za kuongea na wewe. And kuhusu namba yangu for what?
You know, ukinipa namba yako tunaweza tukawa tunawasiliana na nini vitu kama hivyo. Basi nilikuwa nahitaji.
Anyway, here. Hello.
Yes. Yeah. Thanks. Eh?
All right.
I'm just thinking about your beauty and everything that you got. I love it. Yes.
Kinachofuata
Well, kinachofuata ni mimi na wewe kuendeleza kaka mchezo. Babu, unaonekana unajua sana mapenzi.
baadaye nikaoge, kuna sehemu nataka kwenda.
Kwa nini ulikataa nilipokuambia tukaoge wote? Au ulikuwa unataka kuoga na mimi?
Nilikuwa nimechoka.
Okay, ujiandae. Yes, hello. Yes, I finally get your number.
I miss you.
Mbona umekuja bila taarifa sasa?
Kwani kuna ubaya?
No, sasa kama ungekuja usingenikuta.
Hamna, yenyewe utakuwepo.
Ish.
Hivi.
Usifanye hivyo.
Unaweza kuchukua.
Hey, Michelle, wait.
Sawa. Oh, yeah.
Mwananchi baba.
What?
Ndo nini?
What?
Mbona kumevunjika vunjika?
Si nilikuwa nimelala plus sijatandika leo.
Mbona kuna foto za ajabu ajabu? Niache kwanza.
Hawa.
Na huko ulikuwa na mwanamke.
Ah, come on, hebu acha hiyo.
Sasa sikuamini.
Njoo basi. Njoo, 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 njoo. Sikia. Listen to me, right? You're the only girl that I love in this world. Okay? Only you. Trust me. No, shh. Listen. Show me something.
Yes.
Today newspaper. Ikawaje jamani anakaniacha? Wewe sijui vipi.
Brown, nimeshaanza kuchoka tabia zako Brown. Mwisho wa siku wote tutaonekana teenagers.
Oh, kwa hiyo unataka kusema kwamba mimi bado sijakuwa ama? Anyway, sikia. Jana usiku nilikuwa na chat na mtoto Facebook. Ndio bwana ni mkali mshikaji wangu. Sasa ameniambia asubuhi atakuwa ashaenda ofisini mumewe. Let me call her then I'll be right back.
Sikia.
No, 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 no.
Sikia nikwambie kitu kwanza. Bosi alikuwa anakuulizia, ameniambia kwamba ukifika tu nimueleze kwamba umecheki ofisini. Sasa kama vipi mcheki kwanza baadaye.
Ngoja mara moja tu. Baba, unachopika hapo?
Yeah, Brown amefika yuko nje anapiga simu mara moja. Umenieleza kwamba umefika.
Oh. Nilisikia ulikuwa unaniulizia.
Ndio nakuhitaji ofisini.
Hey baby. What's up? What's up? So umekuja saa ngapi?
Muda kidogo.
Ah, okay. So,
Jana umelala?
nilienda nyumbani kuna vitu fulani nilikuwa nafanya, so muda ukawa umeenda nikaamua kulala huko.
Okay.
So,
I have a surprise for you.
for me? Really?
Sure.
Okay. What is it then?
Funga macho.
Ah, come on.
Funga macho bwana.
Just give it to me.
Funga macho.
Ah, okay, fine. Ah, okay.
Hizi kondomu zinafanya nini humu ndani? Zinafanya nini humu ndani?
Nini wewe? Niache.
Michelle. Michelle. Damn.
Brown.
Yes, boss.
Unajua watu wengi wanahangaika sana kutafuta kazi na kupata kazi ni ngumu. Nashangaa sana kuona wewe umepata kazi alafu unaichezea. Kazi yako ni kutoka na kuingia, kutoka na kuingia. Sijui una matatizo gani. Na kazi zangu ofisini huku zinazorota. Mimi sioni hasara kubadilisha mtu katika kazi wakati naona wewe unaizorotesha kazi yangu mimi. Fanya kazi, huo ujinga mwingine ni nje ya ofisi.
Sawa boss. Na nafikiri labda ni matatizo hapa na pale, ujana pia unachangia, lakini naahidi kwamba nitajirekebisha.
Kuwa makini na kazi, acha hizo anasa. Ofisi inakutegemea.
Nashukuru boss.
Baby. Unajua kuna swali mimi nilisahau kuuliza. You know what? I know. Najua kama nimefanya makosa hivi kwa tulichokifanya, but anyway. You have a girlfriend?
Ah, well. Wewe ndio Alpha na Omega. Hakuna mwingine zaidi yako. So mimi na wewe.
You promise?
Yes, I promise. Na kama kuna maneno mengine ambayo ningeweza kusema yenye uzito zaidi ukanielewa, basi ningeyatumia, lakini nakuahidi kwamba it's only you.
Aha. Haya bwana. Sasa you know what? Mi siwezi kulala hapa leo.
Why?
Come on.
Ah,
I have to go home.
we have fun.
No, babe.
You want me to be alone?
Come on. We'll have fun some other time. Still tuna siku nyingi za kukaa pamoja, sio?
Okay.
Yeah. And lazima unisindikize.
It's okay.
So can I go?
Yeah, come kiss me.
Baby,
Come on, just a kiss.
you kiss me.
All right.
Nimekuonya kuhusu swala la wanawake za watu muda mrefu. Matokeo yake ndo haya sasa.
Sikiza Tony. Sio kila mwanamke ukimtongoza atakwambia kama kaolewa bwana. Wanawake wenyewe wada. Wewe vipi bwana?
Hata kama inatakiwa ujirekebishe, utakufa isa.
Tony, nzi kufia katika kidonda sio tatizo. Cha msingi ni wewe uniambie mimi nafanya nini. That's all I wanna hear.
Sidhani kama kuna cha kukufundisha. Onyo limeandikwa, achana na wanawake za watu.
Sasa mwanamke yupi wa mtu ambaye mimi nimetoka naye? Tell me.
Achana na wanawake za watu. Achana na wanawake at all. Mimi naona hiyo ndio solution pekee.
Mimi nafikiri unanichanganya. You're talking nonsense.
Nini sasa?
Unacheka nini?
Come on. Tuachane na hayo. You know what? Unajua mimi sikuwahi kudhania kabisa kama Brown ni kijana mwenye upendo wa hali ya juu kiasi hicho. Never.
Kwa nini?
Wewe acha tu.
Kwa nini unasema hivyo?
Sidhani. Yaani unajua he's such an understanding guy I've ever seen in this world. Alafu kingine, above all that, ni mwanaume anayejua nini mwanamke anataka na jinsi gani ya kumlea. Yani, oh, I'm so in love, my dear.
So you in love?
Yeah, I'm in love.
Aha. Mzuri sana rafiki yangu, ila yasije yakutamii kama alionikuta. Unakumbuka alionikuta mimi kwa Steve hapo?
Cause how can I forget about that?
Basi mpenzi wangu, kwa makini usije akakuta kama mimi alionikuta pale kwa Steve, kwa sababu sitakumbukia.
Come on, lakini kitu kimoja nikwambie. Unajua wanaume wote sio sawa eh? And again, don't compare my Brown na Steve wako.
Okay. Mpenzi wangu, naona muda umeenda sasa. Tuondoke.
Ah, come on. No. Tuendelee kunywa kunywa hapa tukimsubiri.
Kesho ofisini, my dear.
Come on, for me. For me. Cheers.
Cheers for Brown.
Mind you, not for Brown, for my baby Brown.
Okay, you are Brown.
Hello, baby. Karibu.
Asante. Sister, samahani kidogo. Sorry. Hivi kwa nini mtu akijikwatua mnakuwa kama hamuoni hivi?
Sikia nikwambie kakaangu, sio kila kilicho mbele yako unaweza ukakiona, sawa?
Okay. Na samahani, sijui unaitwa nani?
Kilichonileta hapa sio kujuana na wateja, ni kazi yangu ndio inanileta hapa.
Fine. I hope nitajua jina lako next time.
Sikia nikwambie, usijisumbue. Samahani.
Okay. I like that. You know, I love strong women because they make me feel like a real man when I put them on bed. Bwana kaka, mimi nimeona nichukue likizo kama wiki 2 hivi kazini ili niweze kuweka mambo yangu sawa. Unajua kuna baadhi ya vitu fulani havijakaa mstari, kwa hiyo nataka nirekebishe kidogo.
Isije ikawa mambo yako yale kijinga jinga bado.
Hamna ujinga tena, you know. I'm very smart nowadays. Unajua sometimes unaenda umri unaenda lazima uchange. Yeah.
Yeah, that's good.
I'm sorry. Yeah. Oh, hello? Ah, Kemwema. Sasa hivi? Okay, sawa. Si unajua chochote unachosema mimi nafanya. Kwako mimi sipindui. Okay, poa basi. I'm on my way. I love you so much.
Wewe ndio.
Ndo mke mwema.
Nataka nikaonana naye.
Ndo mke mwema.
Mke mwema wapi? Si unajua mimi nawachora. I'm just having fun with them. Unajua wanawake wanapenda sana mapenzi ya kuongea kuliko mapenzi ya vitendo. Kwa hiyo nami nawachezea. You know how we do this. So mimi naenda bana.
Okay, poa, take care.
Alright.
Mimi nipo na chill naangalia kidogo. Kubwa.
No. Unajua, mimi siwahi kufikiria hata siku moja like naweza nikawa na boyfriend as sweet as you.
Wow.
Come on. Kwa sababu nahisi kuwahi kabisa kujua like wanaume wa Tanzania they can handle women.
For real? You were wrong. Very wrong. You know when the mioyo inatofautiana. Plus sisi wanaume pia so I'm so in love with you. Yaani naweza kusema the love that I have for you is so natural.
Really? Basi I think itakuwa either ni mtazamo wangu tu ulikuwa unanipotosha, sio? And again, I'm so, so happy with you. Seriously. Do you know her?
Oh yeah. She used to be my class.
No, classmate, huh? No. Baby, come on. Ni dakika mbili tatu tu zilizopita. You asked me kwenda toilet. And again now?
You know, young amekunywa sana kwa ajili ya mimi. I think
Maybe.
just 2 minutes outside.
All right. Sawa.
Hey, jamani, tray yangu iko wapi? Hey. Hello. Hey, where's my tray? Yo, tray yangu iko wapi? Tray yangu. What are you doing here?
Nakufuata wewe baby.
Are you crazy or what?
Baby, can't you see kwamba najitahidi kiasi gani kuonyesha kwamba nakupenda? Nimeacha kazi zangu nimekuja hapa. Still bado unanifanyia hivi? Huh?
Wewe, I think you are crazy. So mzima wewe.
Baby.
Don't baby me.
Nitakupata.
Lee.
No. This is rubbish. Wrong. Oh, Ron. Ron, my only lover. Why? Ron, wewe unaweza ukanifanyia mimi hivi? Look. Yani, Jesus. Me, I thought wewe ni mwanaume mwenye akili, Ron. This is why nikakupa moyo wangu. And look, pamoja na mapenzi yote niliokupa still uko na ukibwangu sijui nani. Ha? Hivi. You know, hata sijui nikufananishe na kitu gani. Nilijua you're such a gentleman, kumbe hakuna. You are just like a public toilet. Kila mtu anakuja anaingia tu na kutoka. Sikuwahi kuhisi. Sikuwahi kujua kama huko hivi. Kwa hiyo huyu umemwona maana sana, sio? Huyu ndio umemwona maana.
Kwa kumbe kuja kote kondo humu ndani kazi yake ndio hiyo, si ndio? Nakusikitia sana dada. Na huyu ni nani?
Kwani wewe ni nani?
Okay. Anyway, nimeona leo yaona. If you wanna have him, just have him. I hate you.
Yeah. At least nimewakula wote. Ndio chapa ilale. Damn.
Jamani, kulikoni? Eh? Mbona unalia? Eh? Nini tatizo? Eh? Okay, basi nyamaza kwanza. Nyamaza kwanza. Tuone umefanya nini? Okay, basi tulia kwanza. Niambie nini tatizo? Hebu. Sikia nikwambie. Kama hutaki kunyamaza nitakuacha hapo uendelee kulia, sawa? Umeelewa? Haya, nyamaza. Nyanyuka ufute machozi. Hebu nyanyuka hapo. Kaa vizuri. Haya, kitu gani kinachokuliza? Unaanza kulia, niambie. Mimi si rafiki yako? Haya, naomba niambie kitu gani kinakusumbua. Nakusikiliza.
Brown.
Mm.
Nimemfumania Brown. Baya zaidi na wanawake watatu.
Watatu? Sikiza nikwambie. Okay, nyamaza kulia. Michelle, nyamaza. Nyamaza. Nyamaza unisikilize. Nisikilize. Sikiza sasa nikwambie. Naomba unisikilize vizuri kwa makini. Unakumbuka nishakukatazaga kuhusu Brown? Eh? Unakumbuka eh? Lakini mimi kama rafiki yako hutaka kunisikiliza. Umeona sasa aliyokukuta? Eh? Yote hii ni kwa sababu ulikuwa hutaki kunisikiliza. Alafu sasa hivi hapa unaanza kulia, oh sui Brown, sui Brown, sui nini kilikwenda. Mimi si nishakukatazaga wewe. Eh? Au sio mimi? Ukutaka kunisikiza kwa sababu ya upumbavu wako na ujinga wako. Haya, leo umemkuta na watatu, siku nyingine bora basi hata ungepata ambaye huyo ndio mkweli hata basi, au wachache ambao wapo. Lakini kuhusu Brown nishakukanya nikakwambia sio mwanaume sahihi kwako, ukawa unielewi. Mimi kama rafiki yako unataka kunisikiliza. Kila siku nakwambia ya Brown achana nayo, lakini unakuwa huelewi. Unaona sasa yalokuta. Sasa hivi unalia hapa unapiga piga makelele, basi nyamaza. Yote ni kwa sababu hukutaka kunielewa. Nyamaza nikwambie kitu na unisikize kwa makini sana. Sawa? Naomba unisikilize. Siku nyingine nikusikie unalia kuhusiana na huyo Brown. Nikuone tena unaendelea na huyo Brown. Nikuone tena mimi usinijue. Sawa? Mimi sio rafiki yako tena. Umenielewa sijui? Umenielewa?
Brown, kweli mimi, ha?
Me. Hmm? I don't know why. Huh? Yeah. Ah. Ingia kama hutaki.
Ah. Mami, hebu tafadhali. Jamani, kwani unafanya hivyo jamani? Yaani unakunywa hivi?
Me.
Unakunywa hivi?
Ah. Me inaniuma Bianca.
Nisikize, nisikize basi, nisikize basi, eh? Naomba uache.
Bianca mami, mimi naumia. Huh? I'm so hurt. Nilimpenda sana Brown. Nimempa moyo wangu wote. My heart. I gave him my heart. Still, amenicheat. Tena bora tange nimemfumania kwa macho yangu.
Rafiki yangu.
Bianca naumia.
Rafiki yangu, nisikize nikwambie kitu rafiki yangu.
Seriously, naumia mami.
Listen best. Nisikize nikwambie, unajua ni vyema ambavyo umelitambua hilo mapema kuliko ambavyo ungekuta umeingia katika sehemu ambayo tena sio.
Why? Naomba pombe kwanza.
Listen. Sikia, inatosha, inatosha.
Ah.
Ehe.
Mimi naumia.
La kwanza.
Mimi nataka kunywa. This makes me happy.
Listen, naomba basi unisikilize. Pombe basi. Okay, hebu niambie. Usilie basi, usilie basi.
Vipi kwani Brown ni wa kunifanya mimi hivi? After all I did to him. Mapenzi yote nilompa. Unanijua mimi, eh? Mambo ya wanaume nilikuwa sina.
No, my friend, najua.
I loved him so much. Alafu imagine he cheated on me. Sana bora ninge.
Listen, eh? I guess I'm okay. Kwani usiende about, eh?
Fine, naweza kwenda abroad hata kesho. Lakini haitofanya kidonda changu kikasahaulika. Come on.
Nisikize nikwambie, umekutana na mwanaume una miezi mingapi? Unashindwa kumsahau.
But I loved him. Kwa nini? Imagine, Bianca, I have money. Hmm? I believe I'm beautiful. Hmm?
Yeah, that's so beautiful, my friend.
Sasa kwa nini anifanyie? Why did he cheat on me? Yes, and mimi, I just want...
Nisikize nikwambie, naomba uache. Hivi unakumbuka vizuri kitu kilichotokea mimi na Steve?
Now I understand you, my dear. Now I get the point why you used to cry. Ulikuwa hufanyi kazi, unashindwa kula. I get your point now. Love hurts. I love my drinks. Tea. No, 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 no.
Nisikize. Naomba nisikize.
Brown. Brown.
Usilie basi. Listen.
Yule ni kama, I swear, yule ni kama nguo iliyotumika. Hana thamani na haelewi thamani ya mwanamke. Let's go. Twende out to have fun. Tulewe and forget about Brown, forget about Steve and kila mtu.
Twende out.
Me, I'm tired.
Listen. Twende out ila tunaenda kwangu. Twende kwangu.
Tutakunywa.
Twende kwangu.
Alright. Kutoka kuna pizza nini?
Tony. Tony. Siku hata sipendi kukuambia kuhusiana na Brown. Nimevumilia mambo mengi mengi sana.
Michelle, Michelle, come here. Come here, baby. Come on, sit here. Stop crying. Usilie.
Natambua mateso unayopata katika moyo wako na natambua maumivu ulionayo katika kipindi hichi, lakini kitu pekee ninachohitaji kutoka kwako ni uvumilivu. Unahitaji kuwa na subira katika kipindi hichi kigumu.
Yes. Brown habadiliki. Brown hajui kuomba msamaha. Hajui. Mpaka sometimes mimi naona kama najipendekeza tu kwake. Brown,
Brown ana matatizo makubwa sana rafiki yangu wewe.
ni tatizo gani kila siku abadiliki?
Brown anahitaji msaada wa haraka sana.
Mwache tuende na mambo yake.
Jaribu kuwa mvumilivu baby. Don't cry.
Tumwache.
Brown, Brown. Try to calm down, Michelle.
Unasikia Tony? Mi sometime naonaga wewe nipotezee. Umeona bwana? Na kama huo urafiki ufe, mi I don't care. Kwa sababu wewe mshikaji unanionea mimi wivu. Unanionea wivu kwa sababu mimi napendwa sana na watoto wa kike. Umesikia bwana? Kwa hiyo kama wewe huna hizo chance, relax. Sio unaniharibia mimi au kuniambia ambia habari zako ambazo hazina msingi bwana. Wewe vipi?
Unanichekesha sana Brown. Ndio nafahamu kwamba mimi sina sura ya mama, lakini unapokosea lazima nikwambie ukweli man.
Haya ni maisha yangu. Mimi ndio nimechagua niishi hivi, sawa? Wewe huwezi kunipangia mimi. Who are you by the way? Mpaka uje upange maisha yangu. Leave me alone, man.
Sio kwamba nakuingilia maisha yako na siwezi nikakuingilia maisha yako hata kidogo Brown. Ila nachokwambia mimi ni kitu kimoja tu na kiweke katika akili yako. Kuna watu ambao unawakosea saa hizi, unaona hawana umuhimu katika maisha yako, ila utakuja kuwakumbuka baadaye.
Nani? Nani? Michelle. Mimi nimkumbuke Michelle? Hell no. Mimi sinaga kawaida ya kupiga na kurudia wewe. Mimi ndio king of love. In case you don't know. Unanisikia? Michelle ndo anahangaika kutafuta jinsi gani atarudiana na mimi, lakini siwezi, sina hizo.
Kwa nini una roho ya kinyama kiasi hichi Brown? Hmm? Yaani wewe ni mtu ambaye una roho ya kinyama mpaka imepitiliza. Unapenda sana kuona wenzako wakiumia, sio?
Katika maisha yangu sijawahi kuwa na rafiki mshamba kama wewe.
Yaani
Fala, bwege, pimbi. Wewe hapa. Ah, samahani sister, sijui naweza kukaa hapa.
Yeah, karibu.
Okay. Well, nilikuwa nimekaa pale sasa nikaona msichana mrembo nini, nikasema sio vibaya kama nikija kujumuika na wewe, do you mind?
No, I don't mind.
Alright. Well, mimi naitwa Brown. Sijaoa, sina mke, sina mpenzi na sijawahi kukaa karibu kabisa na kiumbe cha kike.
Kwa hiyo kukaa karibu na msichana mrembo kama wewe naona faraja. Uko peke yako ama kuna mtu unamsubiri?
Niko peke yangu.
Wow. Unaitwa
Husna.
Husna. Such a nice name. Majina kama la shangazi yangu. I like you. I like you a lot. I like your hair. You're so beautiful. Ina maana wewe bado hujajiandaa?
Najiandaa ndo.
Si ujiandae tutoke pamoja ama?
Kwenda wapi?
Si ujiandae twende tutoke nikurudishe kwenu ama? Ama sasa unataka ufanye nini nyumbani kwangu?
Kwani vipi? Kuna ubaya nikibaki? Wewe nenda uendako utanikuta hapa hapa.
Wapi? Nyumbani kwangu. Wewe nyumbani kwangu ufanye nini?
Kwani ulituma ulete nyumbani kwako?
Hebu sikiza mama, mimi sikujui sawa. Nimekuchukua jana nimekuleta kwangu na siwezi nikakuacha hapa. Kwa hiyo vaa uondoke.
Ungekuwa unifahamu usingeleta nyumbani kwako.
Oh. Kwa hiyo hutaki kutoka nyumbani kwangu.
Sitoki.
Wewe mbona mwanamke wa ajabu wewe?
Ndio hivyo.
Unajua utatoka kwa lazima.
Hata kwa winchi nishakwambia sitotoka.
Umesemaje?
Hata kwa winchi sitotoka.
Okay, hata kama mimi siwezi kukuhudumia kwa chochote. I'm so sorry for that.
Hata usiponihudumia nitajihudumia mwenyewe na ukitaka huduma vile vile nitakupa. Yaani kama na wazimu vile. Sijui ameshazania mimi mama yako kama wale wanawake wenzake wengine waliokuwa nao.
Kwa hiyo mama, ndio hivyo nilivyokuwa nimekuambia.
Pole sana mwanangu. Inaelekea ulikuwa unampenda sana huyu kijana na bado unaonyesha unampenda. Mmechukua muda gani toka mwanze mambo ya uchumba na kupeana ahadi za kuoana mpaka amekuvalisha pete, anaonyesha kugeuka na kukengeuka?
Na like miaka 4 sasa.
Miaka 4. Kwa na wazazi wa pande zote mbili wanafahamu. Na unavyojaribu kuongea naye huoni kama ana dalili za kubadilika, labda
Badiliki.
hataki kubadilika. Pole sana. Pamoja na kwamba unampenda, mimi nina uzoefu kwamba anayekuchumbia si anayekuoa. Nimechumbiwa na wanaume zaidi ya 6. Alikuja kunioa mwingine, tuliyokutana siku 2 tukaoana. Umeniambia unashughulika na nini? Unasoma, unafanya kazi?
Ya, niko mwaka wa 3 chuo.
Mwaka wa 3 chuo.
Shuka bachelor.
Unaonaje ukaendelea na mambo ya chuo, ukampa muda, anaweza akabadilika? Utaweza kuvumilia?
Abadiliki, shampa muda.
Mimi naona nikupe wazo moja. Unaonaje ukaendelea na mambo ya shule kwanza, ukampa nafasi, ukampa muda, huku akiendelea kutafakari na wewe unatafakari. Unaweza ukapata choice ya mtu mwingine au yeye akabadilika, ukaendelea kuwa pamoja. Mpe muda, endelea na mambo yako, give up. Pole sana mwanangu, usilie. Hebu nikupe muda ukafikiria, urudi tena tufanye mazungumzo. Pole sana, usilie.
Yes, mama.
Karibu.
Sawa sawa. You know what, baby? Nilikuwa kuna kitu nafikiria. Unajua mahusiano yetu mimi na wewe yana muda mrefu sasa. Kuna kitu kimoja mimi nilikuwa nafikiria. Unajua mimi na wewe mahusiano yetu ni ya muda mrefu sana. Na sitaki tuishie kwamba Brown na Michelle wana relationship. Nilikuwa nataka iwe more official. So nataka nikuvishe pete ya uchumba. Are you ready? Are you sure? Show me that you're ready. Show me. Yeah, nataka nikupeleke kwetu kamwone mamangu, ndugu zangu, so wajue kwamba you are the one and only, na wewe ndo chaguo langu.
Michelle, wewe una tatizo gani? Mbona huongei? Una matatizo gani? Hebu niambie una matatizo gani? Sinaongea na wewe, sasa usipoongea na mimi jamani utamwambia nani tena?
Brown tena.
Kwa Brown ndo anakufanya ukose live. Imekuwaje kwani? Hebu niambie.
Mpaka leo sijaongea naye.
Kwa hiyo kwa sababu hujaongea naye mpaka leo ndio unakuwa katika hali hiyo?
Toka siku imeenda sijui kwa ule mwana sijui mwana saikolojia.
Mwanasaikolojia akakwambiaje?
Ananiambia nimwache tu niendelee na masomo.
Hasa uone kama mwanasaikolojia alichukua nakwambia hivyo sawa. Eh?
Penda.
Hebu njoo. Njoo. Wewe mpaka umefanya maamuzi ya kwenda kwa mwanasaikolojia ni kwamba unamwamini na utamsikiliza kile anachokushauri. Na mimi kama rafiki yako nakushauri the same thing, sawa? Fuata ushauri wake kwa sababu yeye ni mtaalamu. Kwa kile anachokuambia ana uhakika kinaweza kukusaidia katika matatizo yako. Sawa? Kwa hiyo usilie, sawa? Njoo. Usilie. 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 Umesikia? Usilie. Mimi nachokushauri rafiki yangu, wewe msikilize tu.
Mbona unaonekana uko happy? Kuwa happy baby.
Niko sawa.
Okay.
Unajua sikutegemea kabisa kama mtu angekubali kuwa na mtu kama mimi. Ni imekuwa kama ndoto yani. Alafu isitoshe jinsi ulivyovaa unaniletisha kwa sielewi.
Sio na wasiwasi baby. Madhali umekubali kwa kufanya mapenzi na mtu mzima, inabidi uvumilie, utazoea tu.
Okay. Unajua Stacy, katika maisha yangu siku nyingi sana nilikuwa na ndoto za kuwa na mwanamke mwenye umri kama wako. Unajua hivi visichana sichana hivi kwanza hawajui mapenzi. Isitoshe nilikuwa nahitaji mwanamke ambaye anaweza kunionyesha njia ya nyoka iko wapi. Wewe una maisha yako, unajitambua, unajua kumhandle mwanaume. Nafarijika sana kwa na wewe.
Brown bwana. Achana na hayo mambo bwana. Hapa kilichokutanisha sisi ni kile ambacho kwa tunakutafuta kwa muda mrefu sisi wote wawili. Kwa hiyo
Mama nao wanasumbua leo.
Don't you wish your girlfriend was how?
Hey, don't touch. Sikia, siko kwenye mood. Naomba usiniguse. And on top of that, naomba uchukue kila kilicho chako uondoke katika nyumba yangu.
Hivi utoke huko na shida zako kuja kunimalizia mimi, si ndio?
Kukuchekea isiwe tabu, sawa? Usinipatie habari za kipumbavu. Toka utoki.
Natoka.
Unatoka, eh?
Sijapata jibu bado. Hivi Brown au anataka kunifanya mimi mjinga? Nitamwadabisha na atanitambua mimi nani.
Kwani mke na nani na mnanipeleka wapi? Mimi unaambia nitulie bwana, kati sijui usalama wangu uko vipi mwenye vipi bwana? Bwana niacheni basi.
Halo bosi. Mtu wako ndo tuko naye hapa sasa hivi tunaenda kumshughulikia, sawa?
Nitakunishughulikia vipi bwana? Mnipe bosi wako niongee na yeye nani kwani ananifanyia hivi? Nani? Kwani mnanifanyia hivi sasa?
Umesikia?
Bwana mniachie mikono yangu.
Kaka. Umesikia? Mwambie bosi tayari tushamkamata jamaa, tuko naye hapa sasa hivi. Sawa. Ushajichanganya, umeingia kwenye anga za watu sasa hivi. Usitake umjue bosi wetu ni nani wala ni nani.
Sasa hizi kwake.
Unajua hata mimi nashindwa kuelewa kabisa. Na hili jambo mimi linanichanganya kwa sababu nimezunguka kituo cha polisi, nimeenda hospitali na nimezunguka katika vijiwe vyote ambavyo Brown anapenda kutembelea, lakini hakuna sign yoyote ya Brown. Sasa mimi nashindwa kuelewa kwa sababu sio kawaida yake. Labda sasa kama kuna kitu kingine ambacho wewe kinaendelea kati yako wewe na wewe afu unanificha, labda uniambie hivyo, lakini katika hali ya kawaida Brown sio kawaida yake kufanya vitu kama hivi.
Tatizo gani? Sijagombana na Brown. Ndio unajua mimi na dakika mbili mbele Ikwaro. Sijagombana naye siku ya tatu leo. Sio kawaida kwangu.
Lakini kwa nini anafanya vitu kama hivi? Hata kama kuna tatizo, Ndio uzime simu. Kwa nini kama kuna matatizo usiseme ili uweze kusaidiwa? Kwa nini usishirikishe ndugu na marafiki? Hii sio kawaida ya Brown kufanya vitu kama hivi. Na hakuna siku inayopita kwa Mwenyezi Mungu, hakuna siku hata moja mimi na Brown hatuwasiliani. Ni lazima atakuja nyumbani ama atanipigia simu. Sasa hii hali kwa kweli mimi inanichanganya sana. Sasa wewe umejaribu kuwasiliana na rafiki yake mwingine yote?
Rafiki yupi? The only close friend namjua ni wewe hapo. Bosi wake naongea naye ananiambia, angeniambia kama kusafiri maana na uko unajua cause you're in the same office. Sababu haijai kutokea. 3 days.
Kwa hiyo unaniambia kwamba hamna tatizo lolote linaloendelea kati ya wewe na yeye?
Hamna, we didn't quarrel. Hamna tatizo lolote. Hamna tatizo. Unless any hata kama ndo mambo yake ni siku tatu.
Okay. Ngoja tufanye kitu kimoja. Wewe niachie mimi kazi. Ngoja mimi nikaendelea na juhudi za kumtafuta. Alafu chochote kitachojiri nitakufahamisha. Usijali. Poa.
Mimi sikutoe.
Usijali.
Bye.
Nitakufahamisha kupitia kwenye simu kitu chochote ambacho nimepata taarifa. Yo, sawa.
Tony. Sema bro.
Hey.
Karibu sana. Bwana, nimefurahi sana kwamba umefika. Kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa nataka kuzungumza mbele ya Michelle pamoja na wewe. Ukweli ni kwamba mimi nimeamua kubadilika. Nimeamua kuwa mtu tofauti sasa hivi.
Sidhani kwa vitendo vyote nilivyokuwa nikivifanya watu walikuwa wakifurahishwa navyo. Kwa hiyo nataka mnielewe kwamba kuanzia sasa I am a changed man. Na namaanisha
Yeah. Nafurahi sana kusikia hivyo rafiki yangu. Isitoshe ile swala ambalo limetokea pale siku ile hospitali ilikuwa ni swala la aibu sana. Wale wanawake wote wamekuja kugombana. Tena isitoshe katika chumba chako. Ile swala lilikuwa linanisikitisha sana. Nafurahi sana kama unayosema itakuwa ya ukweli.
Lakini kama ameamua mwenyewe, tumsikilizie. Sisi tunangoja vitendo tu.
kuanzia sasa hivi kaeni tayari kuona vitendo because I'm serious.
Nafurahi sana hata mimi kuwa na rafiki mstaarabu. Unajua zile tabia zako za kwanza ulikuwa uendani kabisa na mimi. Sasa naamini utakuwa tulikuwa marafiki lakini tulikuwa hatuendani kabisa. Naamini sasa nina rafiki. Tuko katika hali moja. Nafurahi sana.
Tony, you're crazy man.
Safi sana, safi sana.
Wewe. Wewe. Hebu
Dalika. Dalika.
toa headphone yako.
Nini?
Hebu toa headphone yako. Sinaongea na wewe hapo.
Nini? Wacha muziki cheze cheze.
Kulikoni leo unanipigia makelele na mafuraha yote haya? Leo mbona unafurahi hivyo nakuuliza? Wewe kila siku unalia lia.
Brown uko.
Wewe Brown ndo anakufanya upige mikelele yote hiyo.
Kaniambia nakupenda huko.
Nyie nanyi nishawazoea. Kwa hiyo
Amebadilika huko. Nenda movie baadaye, twende wote. Tunaenda. Twende.
Haya, tutaenda. Lakini sio siku mbili tatu hapa tena unaanza kunililia.
Kabadilika bana.
Haya. Kwa hivi.
Unaniaga mimi kweli?
Leo naona umejitahidi sana, umetulia kwenye kiti tangu asubuhi mpaka saa hizi. Hongera sana.
Nafikiri leo ni siku yangu na mimi kuonyesha ufanisi wangu wa kazi.
Leo tukapata lunch basi.
Kwani saa ngapi?
7:30 saa hizi ndio muda wenyewe twenzetu.
7:30?
Kuna kitu nafanya hapo muhimu sana.
No. Can go for lunch. Kuna time leo zimeenda haraka. So wapi kama kawaida hapo chini ama? Nakwambia mshikaji wangu, msosi hapa fresh sana. Wewe unapenda tukale kule chini kule wanaekaga mafuta fulani hivi. Ah, mimi na kwa chakula si enjoy wala nini.
Nimekubali ile tatizo lao hapa ni moja tu, wanauweka sana. Wewe tumesubiri nusu saa chakula ndo kinaletwa bwana.
No, but still muda upo. Muda upo. Tulikuwa turudi saa 8 kamili, sasa hivi saa 7:30. Half an hour it's just there. Tunaondoka faster.
Pia hujaacha tabia yako tu Brown. Ah, Brown. Pia hujaacha tabia yako tu.
Sikiza Tony, mimi nimebadilika bwana, ila sasa hivi natafuta mwanamke ambaye anafahamu, unaelewa, mwanamke mrembo, mwanamke mzuri, anavutia, ananukia, eh? Ah.
Listen, let me tell you something, brother. Kuna huu usemi unasema kwamba if you believe love at first sight you won't stop looking. Ah, ni wanawake tu, isitoshe yule umfahamu. Yule ni stranger tu, hujui background yake, unataka kumfuatafuata tu, acha mambo hizo bana.
Let me try my luck. I'll be back.
Upo wapi mama?
Tony, yani huwezi amini tour yangu na Rose ilikuwa ni noma, yani babu kubwa. Yani sipati kukuelezea mshikaji wangu. Na kilichobaki sasa hivi, yani yule dem namtafutia pete na mvisha na mke wangu. Done. Just like that.
Hiyo ni hatua kubwa sana bro. I wish you the best, man.
Man, thanks a lot, brother. Thank you so much.
I wish you, I
Yani I really appreciate. Huwezi amini, yani hujui mimi najisikiaje. Unajua sometimes in life bana.
Yeah, I know, it happens, I know.
Man.
Na mimi naomba niwekee juisi jamani. Simchukue singine. Choka.
Hebu subiri basi kwanza.
Kwani si kidogo tu na wewe.
Subiri kwanza nionje kani sumu.
Tunywe wote hiyo sumu.
Haya basi subiri nionje.
Kwa hiyo umejisikia kwenye kamati yako, umejisikia raha mwenyewe. Kwa sababu muda wote wewe hujamaliza kuosha vyombo, mpanga mavyombo hapo.
Mama Brown nayo naongea.
So nimesasa hata kulisikia hilo jina. Hivi ndio nafumua hizo nywele maana nywele zinaniwasha. Yaani naenda tu basi navumilia. Ndio nafanya assignment yani ninawasha tayari.
Hebu kwanza naomba hicho kitambaa pale nipange vitu.
Shaanza. Leo nafanya assignment nywele zinawasha, kazi kujikuna tu.
Wewe uone mimi mwenyewe hapa nakwambia nashinda na malemba.
Sasa bora wewe mwenzangu nini Africa Beauty.
Malemba. Hebu sikiza kwanza nikwambie hapa tuongee vitu vya maana. Maana tunakopesha kopesha tu. Hivi vipi kuhusu nani Brown?
Hivi wewe unapenda kuja sana eh?
Yeye sasa nimekuuliza ndugu yangu, sasa hivi sinakuona kidogo unaona ni furaha.
Sasa unauliza mimi ni kweli. Brown. Sitaki hata kumsikia.
Kwa alivyonifanyia mimi, wanawake watatu, mwingine kitandani, mwingine sitaki kumsikia yeye atakataka yoyote, anaitwa mwanaume.
Haya, hebu naomba nirudishie hicho kitambaa.
Unaona
Sikiza nikwambie. Jiko letu nalijua lilivyo dogo, joto hata. Kwa hiyo cha msingi tu tukakae sebuleni.
Kuna tatizo gani?
Can you imagine Rose amekataa kuwa mke wangu? End of the day, amekataa man.
Told you lakini. Nilikwambia. Sasa ina maana hicho tu ndio kinasababisha uwe hivyo.
Sio hayo tu. Yaani ameongea kashfa kibao. Yaani unajua kashfa kibao. Na amesema sasa hivi yeye yuko tayari kuwa na mwanaume mmoja.
Nilikwambia tangu mwanzo. Mwanamke mzuri ni yule unayemfahamu. Sio wao unaokota mtaani tu rafiki yangu. Da, ona sasa imekukosta.
Sasa unasikia? Haya ndiyo maamuzi yangu. Kuanzia sasa sitaki wala kusikia kiumbe kinachoitwa mwanamke. Sasa hivi nita concentrate na maisha yangu na kutengeneza future yangu. Umenisikia? Kama ni swala la mke mwema, najua yuko somewhere na ipo siku tutakuwa wote.
Hizi zote kwa sababu ya tabia zako kutembea na wanawake wabovu wabovu wa mtaani. Unabeba beba wanawake wabovu mtaani unapeleka tu. Unaona sasa?
Unasemaje? Tony. Tony. All right. I'll see you, bro.